Naam, karibu sana mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube katika mwendelezo wa historia ya kardinali wa kwanza Mwafrika, Kardinali Laurean Rugambwa, na niko naye Askofu Dr. Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Anatupitisha hapa juu ya historia ya mwanamtukuka kardinali wa kwanza Mwafrika.
Unamuona huyu baba anayekuvuta, anayekuomba, anayekuambia na mimi nifuate kama aliyofuata huyu, inakuweka vizuri.
Ndio,
Yaani ile niende wapi, nifanye nini, labda nitakuwa mtu tajiri, nitakuwa mfanyabiashara, nitakuwa kiongozi wa serikali, nitakuwa nini. Kwa sababu wakati unajua ukishinda kumaliza walikuwa ni wachache, na ukipasi vizuri pale unapaa.
ndio.
Lakini aliniita kwa siku moja hivi, nilikuwa nimekwenda kutumikia misa kwake. Kuja, wewe nitakuwa padre, nitakuwa padre. Hapo kichwa kilikuwa bado kinavurugika. Nikwambie siri, nilipokuwa pale Ntunga nilishaanza hata na masomo ya pembeni kule ya chuo kikuu ya nini ya nini, huku najifunza filosofia, huku najifunza masomo ya chuo kikuu ili nipate degree ya chuo kikuu nifanye nini.
Mm,
Nilikuwa nakimbizana kimbizana hivyo. Aliponiambia utakuwa padre, kwa kweli yani alikuwa anavutia.
mm,
Yani sio kwa woga, anakuvutia na unapenda.
ndio.
Natangia pale nikamwambia ndio. Nikaenda. Alafu baadaye ndiye akanituma Roma. Hapo kazi kuisha. Hapo kazi kuisha. Kwa kweli natoa mfano mmoja kama Askofu Roma alivyotoa mfano wake.
Hongera sana. Mm,
Yeye alikuwa mtoto mdogo bado alipokimbia na mpira ule.
ndio.
Unajua ule mpira ule?
Ulivyoingia chumbani kule.
Na kale kapicha kale. Na mpira ule, na mpira ule. Kama alivyoeleza akamwambia utakuwa padre, kwa kweli kikamuingia pale mpaka akawa padre. Mimi nilikuwa mkubwa kidogo zaidi.
Mm,
Lakini hata hivyo alinigusa na akanipata. Ingawa nilimuona mara ya kwanza nikiwa bado Bunena darasa la 6.
eh,
Lakini hapa alikuwa mbali, utafikaje?
eh.
Lakini pale yupo mfikia kwa karibu, hapo kwa kweli ilikuwa kitu kizuri sana.
Mhm. Mwanzo ulitugusia kuhusu kumsindikiza Baba Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa mwaka 1995 wakati anaenda kupata nishani, na ilikuwa nishani yake ya mwisho hapa duniani kutoka kwa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Nishani yake ilikuwa nishani yake ya mwisho. Kwa sababu ameshapata nishani nyingi Marekani, ameshapata nishani nyingi Ulaya, ameshapata nishani nyingi wapi na wapi.
Ndio.
Sasa pale alikuwa ameshastaafu.
Mm,
Alikuwa 93, alikuwa amebakia miaka miwili kabla hajafariki, na alikuwa mzee.
mm,
Akanipigia simu mwite, mwite, Kwanza mwite, Alikuwa nikia tena bado sema kia hapo.
eh, eh. Eh.
Akasema unisindikize. Nakumbuka. Hapo ndio tumemuona mzee wangu, hata mzee amekwenda sasa.
Na kabla ya kwenda ulimsaidia hata kumvalisha, akasema sasa unanivalisha mimi kama mtoto hivi.
Unajua tunasema kufoba.
Kipindi hicho cha mwisho kipindi hicho
Alisema tena kwa Kihaya. Alisema kwa Kihaya, wamfoba nko mwana.
eh, eh,
Yani alikuwa amevatia shati, alikuwa amevaa suti.
eh,
Sasa shati kidogo haikuwa kuingia vizuri. Nikamshika, nikamuingiza vizuri, nikafunga mshipi, wamfoba nko mwana. Tena yani kwa ile kwa ule, yani alisema kwa upendo na kwa, nikasema ndio ulitufoba sisi, ulituingiza shati kwa dogo, sasa ni zamu yetu tukuingize wewe.
mm, mm, eh,
Akafurahi, tukaenda pamoja. Yani ndio pale kwa kweli ndio ilikuwa nishani yake ya mwisho. Na ndio hapa alianza, baada ya hapa akaanza kuugua ugua, kuugua ugua, basi mpaka alipokuja kufariki. Na kitu kimoja tuseme kwa mfano, watu wengi sana tunaogopa kifo.
mm, eh,
Yeye hakuogopa kifo. Kwa mfano kwa hadhi yake, alipoanza kuugua tu, angesema niende India, niende Ulaya, niende wapi, niende wapi, hata alisema mniache tu mimi. Tayari alifia nyumbani.
mm,
Hakufia hata hospitalini. Alifia nyumbani. Akasema mimi muda wangu unafika, basi nakwenda. Mimi nakwenda kwa Mama Maria, nitakuwa Mama Maria atanisaidia. Yaani unakwenda kwake unakuta yuko kitandani anaumwa, Lakini yuko sawa tu, daktari anakuja anamkuta pale basi. Yeye angekuwa ni mtu mwingine au kama tunavyofanya kwa kawaida, unadhania haufi.
Ndio. Mm.
Hata kama una miaka 80 na kitu unadhania haufi.
Mm.
Hivyo kufa lazima ukibane kile kifo. Hivyo nataka uende pale hospitalini. Alikuwa hasumbui mtu. Alikuwa hasumbui mtu hata kidogo. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza kwake.
Mm.
Licha ya ukubwa, kuweza kupokea hata mateso,
Mm.
hata kifo, kukipokea kwa urahisi tu, kwa urahisi tu, bila kuleta mkanganyiko.
Nikurudishe nyuma kidogo Baba Askofu.
Zamani narukaruka kwa sababu kardinali akija na nijaajaa tu.
Mm. Hapo mwanzo uligusia kuhusu shirika la wadada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, na ulikuwa umeniambia kwamba Baba Mwadhama hata kama mlikuwa mmeshaonana akakuonesha zile picha kwa namna ambavyo alikuwa anawapenda, ukirejea hata kesho atakuonesha tena.
Atakuonyesha tena.
Na
Lakini shamzoea, hausemi nishaziona. So, ziko wapi? Ah, nzuri. Unaona huyu, huyu atakuja kuwa sister huyu. Huyu atakuwa mkubwa wao na mzuri sana. Huyu yani unaona kwamba kama kuna au ndio, yani ndio katika uzee wake wale aliowapenda aliokuwa karibu nao, na ndio kitu nashukuru sana.
Ndio.
Wanao wanashirika wale wa mtakatifu, wale wadada wadogo nao walimpenda na bado wanampenda.
Ndio.
Na nashukuru sasa wanapofanya jubilei ya miaka 25 kila mwaka wanakuja kuhiji kwenye kaburi lake kila mwaka. Maana ikionyesha kwamba kweli wana kumbukumbu kwamba huyu ndiye mwanzilishi wetu.
Ndio.
Na sio mwanzilishi tu kwamba we ni askofu unaanzisha shirika wengine wanaendelea.
Mm.
Yeye mwenyewe aliliendesha, anawapelekea mikate, anawapelekea pipi, yani kabisa ndio shirika la uzee wake na amelitengeneza vizuri.
Na nashukuru Mungu nimepata bahati ya kukutana nao. Mmoja ya masista ni Sister Maria Goretti Sisian.
Tena nikapenda sana, jua kalikuwa karefu refu kama yeye hivi. Kalikuwa karefu refu kama yeye hivi.
Labda nakumbuka kipindi hiki ndo hizi ni nguvu zake za mwisho, shirika hili, seminari ya Visiga pamoja na kituo cha afya cha pale Ukonga.
Shirika hili. Seminari ya Visiga, cha Ukonga.
Nilikuwa nataka kufahamu kwa sasa maendeleo ya vitu hivi vitatu vya mwisho, nguvu za mwisho za baba yetu yanaendeleaje?
Vitu vyote vitatu vimekwenda vizuri.
Ndio.
Tukianza na shirika hili sasa limeshapanuka, lina masista madaktari karibu sasa, lina manesi, lina watu wenye madigrii, ma masters na nini, wengine wako wanafundisha mpaka chuo kikuu kule Mtwara wanafundisha na wapi.
Mm. Mm.
Kwa kweli hili shirika limekwenda vizuri na limekwenda na moyo wake aliyoweka mle ndani.
Ndio.
Moyo wake aliyokuwa anauweka mle ndani aliyofanyia kazi mwenyewe, yani kama alikuwa anafinyanga mwenyewe, hakutaka mwingine amsaidie kufinyanga.
Mm.
Mara ya kwanza aliwatuma Morogoro amsaidie kufinyanga, akaona wamefinyanga vibaya, akaja akawafinyanga mwenyewe.
Mm.
Kwa kweli imeendelea vizuri na shirika hilo linakuwa linaendelea sasa, limeshapata sehemu huku na kule, linaanza kufanya kazi, liko Arusha, liko wapi. Kwa kweli shirika ambalo liko Morogoro wanafanya kazi nzuri sana, na Mungu ni mwema, bila shaka liko kule anafurahi na anaendelea kuwaombea.
Mm.
Hiyo ni la kwanza. Visiga nayo inaenda vizuri, imeshatoa mapadre kadhaa, wanaendelea kutoka kila mwaka, na nafurahi mwaka, nadhani mwaka huu mwaka kesho wanaanza form 5.
Ndio. Mm. Ndio.
Wanaanza form 5, wala wanalipanua sasa.
Mm.
Sio kwa unatoka pale unakwenda mahali pengine. Ili wakitoka pale ndio waendelee kabisa na seminari kuu.
Ndio.
Hivyo inaanza form 5, unaona kwamba Visiga imeendelea na imekuwa na imeenda vizuri. Hiyo ni kazi kubwa ambayo imeifanya na imesaidia kuwapata mapadre wengi.
Ndio.
Siku hizi Dar es Salaam wanapata wengi, unakuta wanapata upadrisho, kuna mara moja walipata nadhani karibu 8 au 10 hivi.
Saba muda mwingine.
Ambayo sio kitu cha kawaida kule kwa Dar es Salaam, ambayo ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Unakuwa of course ni watu waliotoka nje au baba zao walitoka nje, lakini sasa wameshafinyangwa ki Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Zamani ilikuwa ni mtu anamtoa kule, anamtoa nje, anamtoa. Sasa wanakuja wamefinyangwa ki Dar es Salaam.
Ndio.
Hata kama ni Mchaga au ni Mhaya au ni Msukuma, sasa ni Dar es Salaam sasa.
Ndio.
Ni Dar es Salaam. Hiyo inasaidia sana. Hiyo ni kitu cha pili ambacho amekifanya. Cha tatu ilikuwa ni ile zahanati ya Ukonga ambayo alifanyia kazi.
Ndio.
Nakumbuka nami nikiwa katibu mkuu nilisaidia sana pale katika kuongea na watu wa Mizereo waweze kusaidia katika ujenzi, watu wa aina gani wanasaidia saidia, hata na Waholanzi wamesaidia saidia sana.
Mm.
Hata baada ya kuwa askofu msaidizi nilikuwa natazama mambo ya afya pale Dar es Salaam, tumesaidia saidia kujaribu kuiamsha amsha kwa majengo, kwa vitu mbalimbali.
Mm.
Alafu baadaye namshukuru Askofu Kardinali Pengo akaiamsha mpaka ikaweza kuwa nini, Kuwa hospitali.
Hospitali.
Sasa ni hospitali na akaipa jina. Hiyo ni nzuri sana. Kwa sababu hiyo kitu alichokifanya mwenyewe.
Mm.
Sasa inaitwa hospitali ya Kardinali Rugambwa, Kardinali Rugambwa.
Hospitali Rugambwa.
Na inaendeshwa na masista wa Mtakatifu Teresa ambaye aliwatafuta Bukoba akawapeleka kule kwenda kusimamia hiyo. Nashukuru sasa kwa sababu sasa na madaktari, kuna madaktari kadhaa ambao wenyewe ni nini?
Mm.
Ni masista madaktari wako ndio wanaiendesha pale. Yaani na madaktari, wana madaktari na nini na nini. Na ni shirika, hata na shirika la Baba Teresa hili aliwekeza sana.
Ndio.
Alilikuta likiwa changa, na akaliamsha. Na akaliamsha, likapata hata na uhuru wake wakati mwaka 61 akiwa pale Rutabo. Baada ya kuja hapa Bukoba, mpaka alipokuja Bukoba yeye ndiye likapata lenyewe, ndio wazungu wakaondoka lenyewe likaanza kama Waafrika.
Ndio.
Hivi alianza nao kama Waafrika, amelipeleka linakwenda juu linakwenda chini, linapata misukosuko, yupo.
Eh.
Na akisikia limepata msukosuko anakuja anafanya kambi hapa.
Eh.
Akisha mpaka msukosuko naisha ndiye anarudi Dar es Salaam. Ameliendesha na hivi, amelisaidia vizuri sana. Kwa kweli amechangia kwa wengi sana, na wenyewe wakiwa wanaandika unaona wanakubali kweli kwamba ametoa mchango mkubwa sana katika shirika la Baba Teresa.
Mm.
Na alikuwa mtu wa mashirika yote. Kwa mfano, hakuwa yeye mtu wa kabila fulani.
Yeah.
Nyumbani kwake, licha ya kwamba hata alipokuwa hapa Ntungamo, licha ya kwamba shirika la Baba Teresa alikuwa analilea, waliokuwa ndani mwake hawakuwa wa Ntungamo, walikuwa ni wapi?
Mm.
Wa Kilimanjaro.
Ndio.
Na ndiye amekaa nao pale Ntungamo wa Kilimanjaro, na ndiye amekaa nao kule Dar es Salaam, na mpaka anafariki, amefariki mikononi mwa masista wa Kilimanjaro. Na masista walikuwepo, mmoja alikuwa pamoja pale, lakini aliyekuwepo pale ni sista wa Kilimanjaro, aliyekuwa karibu naye kabisa, aliyeanza naye hapa, alipozeeka wakamrudisha pale ili aweze kukaa pamoja naye. Hivyo naona alikuwa mtu wa mashirika mbalimbali. Na nikiongea nimekwenda kwa mashirika zamani sana. Yaani nimekwenda naye kwa masista wa Ivrea, akienda pale anakuwa nyumbani. Nimekwenda naye kwa masista wa Karmelitani kule Italia, unakuta yuko nyumbani. Nimekwenda naye katika masista wa Mtakatifu Paulo, Paul Sisters hao wa vitabu.
Mm.
Akienda kule unakuta na wajua sana wanataniana na mama wakuu na nini. Yaani alikuwa mtu ambaye aliweza kuwashika wote wakamuona kama baba.
Ndio.
Wakamuona kama baba. Hivyo mashirika yote hayo ulikuwa unaona yote wanamuona kama baba. Masista wa Ivrea tumekwenda naye kwa nyumba zao. Unaona wanamuona, anawaambia nataka masista pale, nataka masista pale, nataka hivi. Wote unaona kwamba wanafanya nini? Wanaitikia kwa sababu ya moyo aliyokuwa nao, moyo wa kibaba.
Inafahamika kwamba utumishi wa Mungu sio lelemama. Je, hii ni sababu mojawapo ya kardinali kuishi maisha ya upweke siku zake za mwisho?
Ndio mimi ninapokuwa natania maaskofu, kasema maaskofu mwanze kujitayarisha.
Mm.
Unakuwa askofu, una watu wengi sana wanakuzunguka.
Ndio.
Ukishatoka unabaki peke yako.
Peke yake.
Watakuja siku moja moja, wala ukanyaga kwa unapata moja moja, lakini ujue unabaki peke yako.
Mm.
Na yeye alikuwa amejitayarisha kwa hilo.
Mm.
Na hakuwa na wasiwasi. Mimi nakumbuka nilikuwa nakwenda pale namtazama baba yangu, namtazama. Mara nyingine nakuta mwezi umepita nimesahau sijaenda kumtazama.
Mm.
Lakini basi ukienda, unajua mtu mwingine ukimaliza mwezi mmoja miwili mitatu haujaenda kumtazama, wewe ulikuwa wapi? Haujui kama ndipo hapa.
Eh.
Yeye ukienda, oh asante umepata muda wa kunitazama. Oh hongera, asante sana, nashukuru na wewe umeweza kufika.
Eh.
Umepata wapi muda? Ni yani, anafurahi unafika pale hata kama ulikuwa huji, lakini unafurahi kwamba unapo ile muda unaopata kwenda kwake mnakuwa vitu vizuri pamoja. Lakini kwa kweli katika ukubwa, katika siku zake za mwisho alikuwa peke yake. Hakuwa na watu wengi sana waliokuwa karibu naye.
Mm.
Kwa sababu labda na yeye alikuwa ni mtu anasema kifalme kifalme hivi.
Eh.
Hiyo sio mtu wa kwenda kucheza cheza cheza kuchanganyika changanyika hivi.
Changanyika. Mm.
Hivyo katika nani yake kwa majukumu aliyofanya, alafu na kitu kimoja alichokuwa nacho. Unajua watu wengine unamaliza unastaafu, bado unaingilia kutia pua mle ndani.
Eh.
Aje hapana. Ukisha staafu toka ofisi, acha.
Eh.
Hivyo baada ya kustaafu hakwenda ofisini tena.
Mm.
Aliacha kabisa. Hakwenda ofisini tena. Kama umestaafu acha, jua kwamba muda wako umeisha, acha mwingine afanye kazi yake.
Ndio.
Na hiyo ndio kitu cha kujifunza kutoka kwake. Alipomaliza hakutaka tena. Alipomaliza kitu alichokuwa anafanya alikuwa anakwenda kwa baraza la maaskofu.
Eh.
Alikwenda kwa maaskofu, alikuwa anakuta yuko sawa sawa anapiga, lakini kwenda sijui parokia ile, parokia ile, parokia ile nini nenda, yani unakwenda wewe kuanza kama kwamba bado upo. Hakufanya. Alitoka na akaacha. Na hiyo ndio kujifunza kustaafu. Sio unastaafu alafu unaendelea kutia pua na kumpa shida yule anayefuata. Hapana. Hiyo hakufanya.
Mm.
Na hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza.
Kutoka kwake.
Tarehe 8 Disemba mwaka 1997, taifa la Tanzania na Afrika nzima ilipata na mshtuko na mshangao na taarifa ya kifo cha mwana mtukuka wa Afrika. Msiba wake ulikuwa na waombolezaji wengi sana. Unakumbuka nini kipindi hicho?
Kipindi kile nilikuwa bado katibu mkuu wa baraza la maaskofu, na siku hiyo asubuhi ndio masista wake wadada wadogo walikuwa wameweka nadhiri, ndio sherehe yao. Mungu wangu hakutaka kuiharibu, alitaka kufa siku ya Bikira Maria, lakini hakutaka kuharibu sherehe yao. Wakafanya sherehe mpaka jioni wakamaliza. Saa 4 usiku wakanipigia simu.
Mm.
Sister Bojia ni Mkenya, Mtakatifu Tereso wa Mtoto Yesu alitoka Kenya, sio Mkenya sasa, Mtanzania sasa. Ni Mtanzania sasa hivi. Ndiye katibu pale Mwanza.
Ndiyo.
Akanipigia simu akasema mzee amefariki. Yaani unaona ni kama dunia yako imekwenda.
Mm.
Yaani unaona kama mtu ametoa udongo kwenye miguu yako.
Mm.
Yaani unaelea tu.
Mm.
Unaelea tu. Kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana. Ilikuwa ni pigo kubwa sana. Lakini pigo lenye shukrani.
Ndiyo.
Kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya. Hautategemea kwamba ataishi milele.
Mm.
Hautategemea kwamba ataishi milele. Hivyo ilikuwa ni wazi kabisa atafariki. Na wakati ukifika.
Ndiyo.
Na ukifika miaka 85 sio miaka michache sana, ni miaka mingi ya kutosha. Hivi alipofariki kwa kweli dunia yote ni kama ilisimama. Dunia yote ni kama ilisimama. Nakumbuka Rais Benjamin Mkapa alikuwa mstari wa mbele. Alikuwa mstari wa mbele. Nakumbuka hapo tukaanza kutayarisha mambo ya mazishi. Mimi ndiye nilikuwa na wosia wake.
Eh.
Nikamwambia bwana, huyu baba alisema anazikwa kwenye katedrali ya Bukoba.
Mm.
Basi namshukuru Baba Pengo akalikubali hilo, vinginevyo angezikwa katika katedrali ya Dar es Salaam.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu alikuwa staafu, angeweza kuchagua, hivi akachagua ile ya Bukoba ambayo aliijenga.
Mm.
Na sisi tunamshukuru, tumepata kitu cha kumbukumbu hapo, kitu kikubwa sana.
Ndiyo. Eh.
Na hapo tukaanza kabisa, yani Dar es Salaam nzima ilikuwa ndio msemo tu amefariki. Na tulipokuja kumwaga pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, yani watu walikuwa wengi ndani, nje palikuwa kote pamejaa. Watu wanaomboleza tu. Watu wanaomboleza tu. Na tukatoka Dar es Salaam tukaja Mwanza. Mwanza alikaa pale, tukapeleka mwili kule Bugando kusudi huko Bukoba wamalize kujitayarisha. Na hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kwamba walichelewa kumaliza, tukaweza kukaa Mwanza. Kwa sababu Mwanza kuna watu wengi sana ambao walitaka kuomboleza Mwadhama.
Ndiyo.
Na kabla ya kuondoka Mwanza, nakumbuka kwamba wanani wa watu wengi sana katika misa ya kumwaga pale Mwanza, ilikuwa watu wengi sana. Nakumbuka na Kardinali Pengo alipoanza kuongea mpaka alishikwa na kigugumizi akaanza kulia.
Ndiyo.
Akashikwa na kigugumizi kabisa, akaanza kulia na microphone akaitupa chini.
Sikia.
Yaani watu walikuwa ni wengi sana. Watu walikuwa ni wengi sana. Unaona kama hapa mfalme ametoka.
Mm.
Huyu mwana mfalme wa Kristo ametoka. Mwana mfalme wa Kristo ametoka. Na nakumbuka tulipotoka kule tukafika Bukoba.
Ndiyo.
Mimi muda wote kama katibu mkuu, na kwa sababu mimi nilikuwa naongoza vitu vingi, nilikuwa niko imara kabisa.
Ndiyo.
Nilikuwa imara kabisa, yani nilikuwa chuma.
Mm.
Nilipofika Bukoba nikaisha. Yani nikawa zero kabisa. Yani machungu yote ndio maisha yangu yote na yeye yakarudi kichwani. Nakumbuka nilipofika pale, tuliposhuka tu, palikuwepo na kwaya ya BCC ambayo inaimba hapa.
Ndiyo.
Walikuwa wamejifunga na nini nyeusi hapa katika mavazi yao, na waimba wimbo ambao sisi tuliimba tukiwa wadogo.
Mm. Ndiyo.
Viva Kardinali Rugambwa waitu Rugababuka shubi mani Afrika. Hiyo basi ni Kihaya, ngoja niachie hapo. Ule wimbo nakumbuka tukiwa wadogo pale Rubya, kama mtu alimuona kardinali ameingia getini pale, mko madarasani, hakuna cha kumwambia mwalimu, hakuna nini, anaona nyote mnatoka darasani mmekimbia tu.
Mm. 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 Mm.
Yaani hakuna cha nini. Na mnakwenda nyote mnamzunguka pale, akitoka ndani ya gari nyote mnamzunguka madarasa nyote, na mnaanza Viva Kardinali Rugambwa.
Mm.
Ametazama tazama, watoto, watoto, hamjambo, hamjambo. Na mkishamaliza kumuimbia, siku hiyo anawapa likizo, na siku inayofuata anawapa picnic na chakula na mchele na nini na kula.
Eh.
Hivyo Hiyo ikarudi yote na Roma na wapi, nikaanza kulia kama mtoto. Nikaanza kulia kama mtoto. Na watu wakaanza kulia. Watu wakaanza kulia. Wanaimba, kuimba kuna kushindikana. Kwa kweli hapo ndio tukamleta. Na wakati ule hii katedrali ilikuwa inatengenezwa bado.
Ndio.
Ilikuwa bado imezungukwa, ilikuwa haijawa tayari. Hivyo tukampokea kule Lumuri katika kanisa cha muda pale. Ndio akisi tukampokea pale, tukakaa naye, watu wakashinda pale usiku kucha. Yaani akupelekwa mochwari wala wapi. Tulilala pale tunasali. Na kesho yake ikaanza maandamano ya kumpeleka Kashozi alipokwenda kuwekwa.
Ndio.
Na nakumbuka hata mchango wa Rais Mkapa alisema ilikuwa imepangwa kwamba atoke Dar es Salaam na ndege mpaka Mwanza, alafu meli Victoria aje nayo mpaka Bukoba.
Mm. Ndio.
Nani Mkapa akasema hapana, mwana mfalme huyu hawezi kwenda na meli.
Mm.
Akatoa ndege yeye mwenyewe kwa pesa zake, akatoa pesa za kuchukua ndege.
Mm.
Nakumbuka alichukuliwa ndege Mwanza, wakaja wakatukatua hapa Dar es Salaam, hapa Bukoba. Kwa kweli ilikuwa ni siku kubwa ambayo sitaweza kusahau.
Mm.
Ambayo sitaweza kusahau tulivyokwenda msafara mpaka Kashozi, mazishi pale Kashozi, na baada ya kumzika, yani kama ulimwengu umekwisha, umeanguka.
Mm.
Ilichukua muda kwa kweli kuja tena kurudia katika hali ya kukubali kwamba hayupo tena, kwamba hayupo tena.
Eh, pole sana. Mm. Labda unahisi na unaweza kutuambia hili, unahisi tuna mwenzi ipasavyo mwanamtukuka wa Afrika?
Nadhani bado hatujamwenzi ipasavyo.
Mm.
Bado hatujamwenzi ipasavyo. Na bado hatujamkumbuka ipasavyo.
Ndio.
Dar es Salaam na Bukoba hasa ndio sisi wenye dhamana kubwa kuliko mahali pengine.
Mm.
Dar es Salaam alikofia wana dhamana kubwa zaidi, lakini sisi Bukoba alikoanzia tuna dhamana kubwa. Nimejitahidi kidogo, nimeandika kitabu, na katika kitabu kile baada ya miaka 10 nikaona tutoe kitabu, na kitabu kile sikutaka kukiandika mimi, kwa sababu nikiandika mimi najua nitaandika vingi tu na vyote vitakuwa vya kwangu.
Mm. Eh.
Nikaomba kwamba maaskofu kadhaa waliomfahamu waandike. Hivyo kwa kweli tuliweza kupata mchango mkubwa sana walivyomuona, kama Askofu Msarikie ameandika vizuri sana, akasema yule baba mtukuka, Askofu niwe nani Ngare Kumtwa, Askofu Balina ambao Mungu amweke mahali pema peponi, Askofu Isuja ambaye alikuwa naye, wakaandika, na Askofu Mkuu Mtega, kila mmoja anaandika alivyokuwa anafanya nini.
Mm. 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 Ndio.
Kardinali Pengo naye akaandika dibaji kabisa ya kitabu kile.
Anamfahamu. Mm.
Hivyo wote wakaandika, kila mmoja, yani hii inakuwa ni utajiri, inakuwa sio yani maaskofu walivyomfahamu.
Ndio.
Nikashika hata na mapadri, palikuwa Father Felician Rweikiza ambaye alikuwa katibu wake Dar es Salaam.
Mm.
Nikamshika Monsignor Mbiku ambaye alikuwa karibu sana na yeye na ameandika kitu kizuri sana Monsignor Mbiku juu ya kardinali.
Ndio.
Nikawashika Sister Aurea, ndiye yule aliyekufa mikononi mwake.
Mm.
Ndiye alikufa mikononi mwake, akaandika. Nikawashika Ba Teresa, wakaandika. Nikashika mabinti watatu kutoka shirika la Mtakatifu Francisco. Yani kila mmoja akaandika.
Francisco wa Asizi.
Na ndio ilikuwa ni kumbukumbu ambayo tuliandika na picha nyingi sana za kardinali.
Ndio.
Hiyo kitabu hicho sasa kiliuzwa kikaisha.
Mm.
Nina nakala chache ambazo ni za ni tunu kwangu sasa. Ambazo ni tunu sana kwangu sasa. Nadhani ni wakati wa kuja kukichapa tena, labda sio kuchapa na picha, labda sasa tukichape kama kidogo, tuongeze na wengine tena, kwa sababu wale wa kwanza wameshafariki.
Eh. Ndio. Mm.
Hivyo ndio waliovisema lazima tuvirudie, vikae vinasikika.
Ndio.
Vikae na, kwa sababu wale ndio waliishi nao, ndio walifanya kazi naye, ndio waliomuuguza, walio maaskofu waliokwenda nao.
Mm. Mfahamu vizuri. Mm.
Hivyo ushuhuda wao ni muhimu sana. Ushuhuda wao ni muhimu sana. Lakini tuongeze na ushuhuda mwingine na mwingine, alafu tuongeze na historia yake kubwa sana. Kwa mfano ushiriki wake katika Mtaguso Mkuu wa Pili, ushiriki wake katika AMECEA, tupanue sasa, twende na mahali pengine.
Ndio.
Nadhani tunapaswa kuendelea hivyo. Kitu kingine tunachoweza kukienzi, walitangaza tarehe 28 Machi kama siku ya Rugambwa, lakini bado haijaamka amka, hata na baraza la maaskofu halijaichangamkia vizuri. Nadhani ndio wakati wa kuikumbusha kwamba hiyo siku tuikumbuke kwamba ilipitishwa na kikao cha baraza la maaskofu kama siku ya Rugambwa kwa ajili ya Tanzania nzima, ili tuijue, tumwenzi. Usipoenzi walio wa kwako, nani atamwenzi kwa ajili yako?
Eh. Kweli kabisa.
Kama huenzi historia yako, kama unasahau historia yako, na wewe unakuwa hauko, na wewe haukumbuki.
Hakuna wa kukukumbusha. Mm.
Hivyo nadhani na hilo tunapaswa kulifanya na kumuongelea. Na hivyo naomba wote kabisa tuwe kitu kimoja, Katika kumwongelea huyu baba mtukuka. Na hata katika nani ya Bukoba, katika mtandao wa Bukoba wa yani wa webpage ya Bukoba tumemweka na makala kadhaa za haya walioandika tumeyaweka.
Mm. Mm. Ndio.
Nimejaribu kutia na picha nyingi sana mle ndani. Picha nyingi sana mle ndani. Nina masanduku ya picha za kardinali. Hizo nisema hizi nitazitunza mimi mwenyewe na kuzikabidhi. Nikachukua jukumu hilo nikasema mimi mwingine asiye na uchungu huenda akatupa tu.
Akazipoteza, ndio.
Mimi na uchungu ule siwezi kupoteza hii kumbukumbu ya picha zake. Ya picha zake. Hivyo picha zake karibu zote ninazo. Na hizo zote na tena zirudufu zote zingie katika digital, zimeshaingia kwenye digital ili zote tuweze kuzisambaza na kuzitia kwenye mtandao.
Baba Askofu, mara baada ya mazishi ya Baba Mwadhama mwaka 1997, mazishi yake yalifanyika Kashozi kipindi hicho, lakini mwaka 2012 utaratibu ukabadilika kidogo mara baada ya kathedrali kukamilika vizuri kabisa, na ni sehemu ambapo yeye alisema aje apumzishwe hapa kama ambavyo umesema ilivyoandikwa kwenye usia wake. Ilikuwaje kipindi hicho mwaka 2012 katika kuhamisha masalia kutoka katika parokia ya Kashozi ambayo nayo ina historia nzuri, kathedrali ya miaka hiyo ya kwanza kabisa ya Kagera, na kuja katika kathedrali hii mpya?
Ya kwanza ya Kagera. Ni kweli kama ulivyosema alizikwa pale Kashozi tarehe 17 Disemba mwaka 1997. Na hii kanisa kuu ilikuwa bado inatengenezwa.
Ndio.
Na kwa kweli imechukua muda mrefu sana kutengeneza. Lakini kilichotoka ni kitu kizuri kama unavyokiona. Tunamshukuru Monsignor Peter Mtashobi ambaye amefanya kazi kubwa sana akimsaidia Baba Askofu Nestori Timanywa ambaye ndiye alikuwa msimamizi mkuu.
Ndio.
Na kwa kweli nadhani kumalizika vizuri hivi tumshukuru Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa. Kwa sababu siku za mwisho wakati mambo yamegota tukapiga kauli mbiu, jamani tusaidiane sote ili tuweze kumzika rasmi Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa.
Ndio. Mm.
Kwa kweli watu walitimuka Dar es Salaam, Mwanza, Ulaya na wapi, kila mmoja aliyekuwa nacho na mbuzi na nini na nini ili kanisa liishe, ili kanisa liishe.
Mm. Ndio.
Na kwa kweli walichangia kwa nguvu sana, walichangia kwa nguvu sana, wengine kwa kikubwa, wengine kwa kidogo. Kwa mfano kuna mmoja alitoa vigae vyote vya kanisani, mmoja akajinyima kila kitu.
Ndio. Mm.
Kwa kweli kanisa likaisha. Na nakumbuka tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2012 ni siku ambayo haitasahaulika hapa Bukoba, kuanzia Kashozi mpaka hapa.
Ndio.
Misa ilisaliwa Kashozi ya kwanza pale, ya kuanza safari ya kuja huku.
Mm.
Kwanza safari ya kuja huku. Yaani watu walikuwa wengi. Na watu walitoka sehemu mbalimbali Tanzania nzima, watu walitoka Ulaya, wale walitoka Marekani kuja kushuhudia ili kuja kushiriki katika mazishi ya huyu mtoto mwana mtukuka wa Afrika. Nakumbuka magari yalikuwa hapa hapa, msafara umeshafika hapa, magari mengine hayajaanza safari kutoka Kashozi. Yaani wingi wa magari yalivyokuwa. Wingi wa magari yalivyokuwa. Nakumbuka na serikali iliwakilishwa na Waziri Mkuu Pinda ndiye aliwakilisha pale.
Ndio.
Kwa kweli watu wote tulikuja. Na ilikuwa kitu kikubwa sana, ilikuwa ni kitu kilichokuwa ni kuonyesha yani kama kuna utukufu.
Ndio.
Bahati nzuri kuna video nzuri iliyotengenezwa.
Mm.
Kuna video nzuri iliyotengenezwa. Kila mara nikiwa nimechoka naitazama ile video, nasema Mungu asante sana. Umetuonyesha utukufu wako. Alipoingia hapa Bukoba mjini, mji wote ulizima.
Mm.
Mji wote ulizima. Yaani barabara zilikuwa zimejaa. Magari yasingeweza kupita karibu hapa. Yalikuwa yapite kule mbali.
Mm.
Na wengine waliweka magari kule karibu kilomita 1 ili waweze kuja hapa. Hivyo kote palikuwa pamejaa. Na kesho yake ndio kazinduliwa hii katedrali mpya baada ya kuikarabati. Na kwa kweli utukufu wa katedrali hii hapa ni katedrali ya Bwana wetu Yesu Kristo na mtumishi wake Laurean Kardinali Rugambwa aliyezikwa hapa.
Mm.
Na hata watu wanaokuja hapa kuja kwa kanisa hii, kuja kuhiji katika kanisa hii, kinachowaleta kuliko hata kanisa yenyewe, hata uzuri wa kanisa ni kaburi, kuja kutazama na kuja Sali chini ya kaburi ya Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa.
Ndio.
Nimeongelea juu ya binti zake, lakini na watu wengine wengi. Anafika anasema nataka kuona kaburi liko wapi. Anatazama kaburi, baadaye inakuja kutazama na kardinali ilivyo. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana na siku kubwa sana, na ndio kilele cha utukufu wa maisha ya kardinali hapa duniani, ambao sasa ni utukufu wa milele wapi?
Ndio.
Kule mbinguni.
Mbinguni
Hivyo ndio sasa tunasema sote, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
na mwanga wa milele apumzike kwa amani. Amina. Na mimi niwapongeze pia kwa kuendelea kupatunza vizuri hapa. Mnafanya kile ambacho yeye alikuwa anakipenda na mmeendeleza kile ambacho yeye alikuwa tayari amekwisha anza kukifanya. Tunaona kuna garden nzuri, maua mazuri, lakini bado jengo lina hali nzuri, linaendelea kufanyiwa marekebisho pale ambapo inakuwa iko tofauti, rangi inapigwa vizuri, na tumeshuhudia baadhi ya mahujaji wakifika hapa wengi, wengine wakitokea Namugongo nchini Uganda, wanapita hapo wanasema na sisi twende tukasali katika kaburi la Baba Muadhama. Imekuwa ni mojawapo pia ya kituo.
Yaani kila mwaka wahujaji wa Dar es Salaam, napenda kuwashukuru.
Ndio.
Kila mwaka wahujaji wa Dar es Salaam wale hasa ambao kituo chao kikubwa ni Magomeni, lakini Dar es Salaam nzima wengine wanatoka hata na majimbo mengine, Tanga, wapi, kila wakienda au wanapita hapa kwenye kaburi la Mwadhama kabla hawajaenda Namugongo, au wakitoka Namugongo wanapitia hapa kuja kusali kwenye kaburi la Mwadhama, wakikumbuka kwamba huyu alikuwa ni askofu wao ambaye aliwapa utukufu, aliwapa heshima, aliwapa maendeleo.
Ndio. Ndio. Hongereni sana kwa kuendelea kupatunza vizuri kabisa hapa.
Asante sana. Nashukuru na ninyi Radio Mbiu, huu ni mchango wenu, ndio mchango huo. Kumuona huyu mtu, watoto wanaozaliwa leo hamjui kwamba tulikuwa na watu wazito, watu watukuka, watu watukuka.
Kweli kabisa.
Hivyo tukiwakumbuka hao tunakuwa vile tunaenzi Mungu, tunaenzi na utukufu wake aliyetupa watu kama hao.
Ndio. Mimi ni kushukuru sana Baba Askofu kwa historia nzuri ya mwanamtukuka, lakini kama ambavyo umesema kwamba tuendelee basi kumkumbuka, kumwenzi, lakini kubwa zaidi kumwombea. Mimi ni kuombe wewe basi ufikishe pia ujumbe huu Baraza la Maaskofu kwamba waendelee kuongeza nguvu ili kizazi cha sasa hivi kipate kumfahamu vizuri huyu mwanamtukuka ni nani, na historia hii isife mikononi mwenu tu nyinyi ambaye mlibahatika kuwa naye, bali historia hii iendelee kubaki kizazi na kizazi, kwani haitakaa tena kujirudia. Hii itakuwa tayari imeshaandikwa kardinali wa kwanza Mwafrika, haitakuja tena kujirudia, ni moja tu ilikuwepo hiyo.
Wanaofuata ni 4, wa 5, wa 6, wa 10, wa 21, kitu cha kawaida tu.
Lakini yule wa kwanza ni kitu cha kawaida, lakini wa kwanza ambaye alishatangulia ni tayari alishatangulia.
Ndiye alifungua mlango.
Tuwaombe sana muendelee kuongeza nguvu ili walau na tarehe 28 kila mwezi wa tatu ifahamike kwamba ni siku maalum ama Rugambwa Day ifahamike hivyo katika majimbo yote, ili basi historia hii na tunu za mzee huyu watu wengi wapate kuzifahamu.
Alifungua mlango. Asante sana, nakushukuru.
Asante sana.
Siwezi kukupa mkono, nakupa hiyo tu sasa, lakini basi ndio tusalimiane, ndio kwa kweli kukushukuru kwa huu ujumbe ambao umeutoa na huu mchango ambao umeutoa, na nadhani mkiurusha, nadhani utawafikia wengi wakiwemo vile vile maaskofu.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Shukrani sana Baba Askofu. Ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kufuatilia mazungumzo yetu hii leo. Nina matumaini umejifunza mengi kuhusu Mwadhama Laurean Kardinali Rugambwa, mwanamtukuka wa Afrika, mtu aliyeleta heshima kubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Nimshukuru pia Mwasham Baba Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, nguli kabisa wa masuala ya kihistoria, ambaye ameendelea kutushirikisha kila siku kuhusiana na historia ya kanisa hapa nchini Tanzania. Niseme asante sana kwake kwa kuendelea kutushirikisha mambo mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi, asante wewe ambaye bado umetuchagua sisi kukuletea sauti hii ya faraja popote pale ulipo ulimwenguni kwa kufuatilia katika YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu. Nikushukuru sana wewe ambaye umesha subscribe, lakini kwa wewe ambaye bado nikusihi sana uende kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele Ili kupata notification pale matukio mbalimbali ambapo yatapanda katika channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu. Asante sana na nikushukuru, lakini tuendelee basi kumwombea baba yetu Rugambwa ili Mwenyezi Mungu ampe raha kule mbinguni, na ikimpendeza amuinue katika altare yake kama mtakatifu wa kuigwa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa katika chaneli yetu ya YouTube ya Radio Mbiu. Kwa niaba yake Askofu Method Kilaini, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, nasema asante na karibu.